Leo hii tupo na stori ya Tarzan wa Afrika, kijana anajulikana kwa jina la Zanzimana. Kama anavyosema katika vitabu vya dini, amewaumba wanadamu katika umbo lililo bora. Hivyo basi, Mungu ndiyo muweza wa yote. Zanzimana au kwa jina jingine anaitwa Tarzan wa Africa, anapatikana kusini mwa nchi ya Rwanda. Ametambulika vizuri zaidi na watu kutokana na muonekano wake kama nyani au sokwe na tabia yake nyingi kufanana na wanyama hao. Zanzimana muda mwingi hukimbilia msituni na vichakani. Pia hapendelei kula vyakula vya nyumbani kama vya kupikwa, bali hupenda kula majani, matunda, sana sana ndizi. Kutokana na tabia hii, wanakijiji wanaishi naye hupenda kumuita nyani au sokwe. Alizaliwa na upungufu wa akili iliyosababisha kijana huyu asiweze kujiunga na shule. Hii imeongeza idadi kubwa ya watalii ambao hupenda kwenda kumwangalia kijana huyu. Kumtafuta mpaka kumpata kijana huyu ambaye ni Tarzan wa Afrika ni kazi kubwa sana, kwani muda mwingi huwa anakimbia kuelekea msituni. Tatizo lipo kwenye kumkamata. Huwa si rahisi kumpata, kwani ana uwezo mkubwa sana kukimbia kama walivyo wanyama. Ni kama mwanariadha Usain Bolt akiwa anahitaji medali yake ya Olimpiki. Ni mama yake tu ndo hufanikiwa kumpata na kumrudisha nyumbani. Kijana Zanzimana hawezi kuongea wala hajui kitu chochote. Hii ni kutokana na yeye kukaa muda mwingi msituni kuliko nyumbani. Tarzan huyu wa Afrika anamwogopa kila mtu isipokuwa mama yake. Huamua kukimbia pale tu anapomwona mtu yoyote akitaka kumsogelea karibu, na watu wengi kupendelea kumuita Jungle Boy. Amezaliwa mwaka 1999, ni mtoto wa sita katika familia yao, lakini wenzake wote waliotangulia tayari wameshafariki. Mama yake alisimulia na kusema ni mtoto aliyetoka mbinguni, kama ni zawadi aliyopewa na Mungu. Kutokana na wao wamekipata kile walichokiomba na walichotamani kuwa nacho. Anampenda sana mwanaye. Pia anaongeza na kusema madaktari walimshauri kama hatokuwa na kipato kizuri hatoweza kumudu malezi ya kijana huyu, na hii inakuja kuwa kweli, kwani mara nyingi huwa anamkimbiza mwanaye ili ampate. Hivyo ameandaa kamba kama ni mtego ambao anautumia kumkamatia mwanaye. Mtego huo huutumia pindi anapomkimbiza mwanaye na kumtupia kichwani, kisha kuuvuta na kumpata. Zanzimana pamoja na kuwa na matatizo ya kuongea, lakini masikio yake yanasikia ipasavyo, kwani mama yake akimsemesha huwa anaonesha matendo kuwa amesikia alichosemeshwa. Alizaliwa akiwa na umbo dogo mno, hata kichwa chake kilikuwa na umbo dogo mithili ya mpira wa tennis. Lakini kadri alivyokuwa anakuwa, kichwa nacho kilikuwa kinaongezeka kidogo kidogo. Mama yake anasema, mimi na baba yake tulimkaribisha duniani kwa furaha sana, kwani tumepoteza watoto watano kabla ya huyu. Tulitumia muda mwingi kumuomba Mwenyezi Mungu atupe angalau mtoto mmoja hata aliye na kilema, lakini aweze kuishi muda mrefu nao. Baada ya kumzaa mtoto huyu, nikagundua kuwa ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hakuweza kwenda shule, kwani walimu walimwambia hatoweza kufika darasani. Walimpa majaribio na kumwelezea mama yake kuwa ana upungufu wa akili. Akili alionayo ni ile itakayomwezesha yeye kuishi, lakini siyo ya kumfanya aweze kuwa mwanafunzi. Majirani na watu pia humfanya mwanaye kama sio mtu bali ni mnyama ambaye ni nyani, kitu kinachomfanya aweze kuwa na hasira mno. Akieleza, hii inaniumiza sana, kwani mwanangu akiondoka akirudi huwa anarudi amepigwa na watu, wakati huwa hajawahi kumharibu yoyote. Kitu ambacho wanachosema tu ni kwamba mwanaye ni nyani. Sio watoto pekee, bali anashangaa mpaka watu wazima wenye akili timamu. Baadhi ya watu wakimuona huwa wanamkimbia na kumuita nyani. Pindi nikiona inaniumiza sana na kunifanya niongee nao kwa hasira mno ili kuwakemea wanachokifanya. Hivyo mara nyingi huwa nakaa kimya. Hawamtizami kama ni binadamu, bali wanamuona kama ni mnyama. Kuna sababu moja tu ambayo huwa inafanya watu wamuite ni nyani, ni kwa sababu huwa anakula majani. Maisha ya mwanangu kwa ujumla, hapendi sana chakula. Unaweza ukamtunzia chakula kwenye sahani yake, lakini siku nzima kinabaki hivyo hivyo na asiweze kukila. Anapenda sana kula ndizi, hawezi kujimudu yeye mwenyewe.
Wala hawezi kufanya chochote. Anachoweza kukifanya ni kukimbia pindi tu atakapoona watu, sababu huwa wanamuita na kumsumbua kuwa ni nyani. Popote atakapokimbia inabidi nimfate kumchukua. Katika wiki tu tunaweza kukimbia kilomita nyingi mno. Sehemu anapokimbilia ni sawa na kukimbia kilomita 230. Vyombo vingi vikisema kuwa spidi ya kijana huyu inaweza kafika kilomita 60 kwa lisaa. Muda mwingi huwa nawaomba majirani waweze kunisaidia kumpata, na inatakiwa nimfate tu, la si hivyo sitoweza kumpata tena, kwani hukimbilia msituni. Na maisha ya hapa ni magumu, hatuna kazi wala hela, kila kitu ni kigumu hapa. Kumpatia chakula kizuri huwa hatuwezi, kitu kinachofanya mara nyingi yeye kukimbia na kula majani. Msimulizi wako ni Sadiq Abdul Wahid na mtayarishaji wako ni Ally Wazir. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Pia usisahau na kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata vingi tulivyokutayarishia.